Wetu walioko huko watakuja hapa ili tuombe wote. Wengine shuleni wanakuwa zezeta, hawasikii, hawaelewi, wanafanya mitihani. Akija nyumbani ukimpa hesabu anapata vizuri, lakini akienda shuleni zero kabisa. Wengine nimekutana nao, nimebahatika kutembelea mashule. Bwana Yesu asifiwe. Mpe maiki mwingi pale, ile ni maiki inasumbua. Nimetembelea mashule mengi. Mwingine ninamuuliza anasema nikifika shuleni nikiona ubao tu nasinzia. Anasinzia kwa nini? Watu wameondoa nini? Kibali.
Yes.
Wanajua kesho huyu atakuwa nani. Wewe unajua kesho utakuwa nani? Hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka nikufundishe kitu kidogo lakini ni kizuri ambacho ni mwendelezo mwezi huu. Tafuta kibali. Haleluya.
Amen.
Anasemaje? Mithali 3 mstari wa 3 na wa 4.
Kitabu cha Sulemani sura 3 mstari wa 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo utakavyopata.
Anzia mstari wa 3.
Mstari wa 3. Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Ndiyo.
Zifunge shingoni mwako. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ndiyo.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Nisikilize. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako. Haleluya. Ziandike juu ya nini? Ya kibao cha moyo wako. Watu wengi wamekosa kibali kwa sababu hawataki kusema kweli. Sijui kama unanielewa. Kamuulize Yusufu kama utafika mbinguni. Alikuwa mkweli. Mke wa Potifa wakati anataka ambake anamshikilia kabisa, wewe bwana lazima tulale, na akasema hapana na kuachia shati. Alikuwa mkweli. Kwa nini? Mbele yake kumbe Mungu aliona waziri mkuu kwa jina la Yesu. Kilikuwepo kibali kikubwa, na ndio maana ndugu zake walimpinga. Tutasoma vizuri. Haleluya.